Hello my good people, mko aje? How are you? Mi niko poa, niko salama. I'm back again with another news from Senior Dave. Subscribe hapo kama huja subscribe, weka like yako hapo. You can share, you can comment whatever you want to comment. So, Cynthia is not okay. Kwa wale ambao hawajui Cynthia, Cynthia ni mtoto wa Senior Dave. She is not feeling okay. Vile tunaongea hivi, Senior Dave amempeleka hospitali. Na vile mnajua, Anita pia hasikii poa. Ingawa at least anaendelea kurecover, anaendelea kupata matibabu each day, bado hasikii poa. Na Cynthia naye amekuwa akisikia vibaya the whole night, ameamka kama hajasikia vizuri, but amepelekwa hospitali. We are hoping for the best. Senior Dave again. So, ni kama kuna mambo inaendelea hapa yenye hatujaelewa. Hatutaki kublame anybody na hatutaki kuongea sana, maana ugonjwa wanasemanga haubishi hodi, lakini kulingana na the situation of Senior Dave, kulingana na mambo vile yanaenda kwa Senior Dave, mnajua the way things are going, the way people are attacking Senior Dave. Tunaweza conclude something. Hatutakosa kusema kuwa hawa watu wanatafuta vikwazo each day. Wanatafuta tu ile kitu yenye inaweza fanya Senior Dave asiweze kuenda Zanzibar. Na wale wenye mlikuwa live jana, tulisikia Senior Dave ako na siku ngapi? Siku ngapi? Only five. Only siku 5. Ya kwanza already imeisha, ni leo. Hii imeisha. Maana hajaenda, hajatuambia kama ameenda. Na hajaenda ukweli, maana amembeba Cynthia, amempeleka hospitali. Meaning hajaenda Zanzibar. Na maybe unaweza pata the reason as to why hajaenda ni pesa haikutosha. My good people. Maybe pesa haijatosha, maana alisema jana, ingekuwa ni uwezo hata ningeenda saa hii usiku. Mi sometimes nikikaa chini nikiangalia mambo huwa nayafikiria mara mbili mbili, si hata moja moja. Ingekuwa jana, maana Senior alikuwa very ready, Senior Dave was very ready. Even DCI Fred alimwambia mimi I must go, na kama ni kamera, kamera moja munipee, na mimi pia nitakuwa na record everything which is going on. So alikuwa very ready to go to Zanzibar. Na Senior mwenyewe aliongea akasema, hata kama ni saa hii, kama pesa itatosha, mimi nafunga na ninaenda. Na ndo maana nawaambia haya mambo huwa yanatendeka with reasons. Mavingumu ameogopa. Mnaona vile jana what happened to Chambe na ango ya Chambe. Things were not easy. Walitoka kama wametetemeka. Walitoka kama hawajui vile walitoka. Na ile mbio walitoka nayo na uoga, niko sure walienda na wakamwambia Mavingumu ni kubaya. Na unajua wao hawakujua, maana hata Bravo mliona akiita Biblia kitabu. Hii kitabu uko nayo, hii kitabu usinigusie hii kitabu, hapana. Labda hata walienda wakaambia Mavingumu, huyu Senior Dave ni mchawi mkubwa kukuliko, maana ametushinda. Hawakujua kama ni Mungu. Wao waliona ni kama Senior Dave naye ako na uchawi yake na ni uchawi ngumu. Na wakampea pressure Mavingumu. Wakamwambia kwa huyu jamaa ile siku atafika hapo, wewe kwisha. Maana nguvu ako nazo, maana ile kupiwa tumepiwa. Unaona vile Senior alikuwa anaekelea Chambe chini akimuombea kabisa mapepo itoke. Niko sure walienda na wakamwelezea Mavingumu Na wakamuelezea vizuri na ikamuingia. Na ndio haya wanatafuta tafuta tu vikwazo, wanatafuta tafuta tu mambo yenye yanaweza delay delay Senior Dave asiweze kuenda huko Zanzibar, maana walimuogopa na walijua akifika pale hawatamalizana na Mavi Ngumu, na akimalizana na Mavi Ngumu everybody is done, maana huko Mavi Ngumu ndo tegemeo lao. Na ndo nasema ingekuwa kama jana tungetoa hiyo pesa na itoshe, aende hata ile usiku. Mnaona hii vikwazo haingempata. Hata kama tuseme Senior Dave alikuwa na plani kutoka leo, na mnaona hawezi toka, maana Cynthia amekaa mgonjwa, amempeleka hospitali. Hizo ni vikwazo za kina Mavi Ngumu. Wanatafuta zile vitu ambazo zinafanya asiweze kufika Zanzibar, maana walimuogopa mno, maana wanajua ni kubaya. So ni tuombee sana familia ya Senior Dave. Mnaona huko ndo sasa wachawi wameona huyu Senior Dave hatumuwezi, wamemuogopa, wameona huyu hatuwezani na yeye. Maana hata jana walikuwa wanataka kummaliza nguvu ndo wamfanye vile wanataka, lakini wakashindwa. Sasa wameona tutapita, tutapenya, tupite kwa familia yake ili tuweze kumzuia, tumzuie. Na mlisikia siku 5 zikiisha, akina Elvis, watu wote wenye wako Zanzibar, wenye wako kwa Mavi Ngumu wanaenda wapi? Indonesia. Na sasa tutatoa wapi fare ya kuenda Indonesia kama hii ya Zanzibar imekuwa ngumu? So hii kugonjeka ya Cynthia mi naona ni kama ni vikwazo vya Mavi Ngumu. Mavi Ngumu anatafuta jinsi ya kuhold Senior Dave, amhold kabisa asiende Zanzibar, ndio hizo siku 5 ziishe aweze kutorokea Indonesia. Maana anajua akishatoroka, akishaenda Indonesia tena hiyo ita take time na itakuwa ni ngumu, maana hakuna mtu atakuwa amejua huko Indonesia ako wapi na ni nini kinaendelea huko. Yes. Hata kama Officer Charles hayuko na tulikuwa tunasema yeye ndo anajua everything. Yes, amechukuliwa na Mavi Ngumu, wamemchukua na akina Ibrahim. Unaweza pata alitolea Senior Dave siri, na ndio maana wanaogopa. Hata kama wako na huyo Charles na wanajua Charles ndio wanajua hadi mahali wako, wanaogopa maana wanafikiria kuwa huenda ikawa Charles alimuelezea Senior Dave kila kitu, akamwambia hadi mahali wako, akampea hadi direction, even the location mahali Mavi Ngumu wako, na ndio maana wanaogopa, na ndio maana wanatafuta vitu zenye zinafanya Senior Dave asikuwe na haraka ya kuenda ili waweze kutorokea Indonesia. So my good people, ni tuombe, tuzidi kuomba na ni tumuombee sana Senior Dave na familia yake. Tumuombee huyu Cynthia, mtoto mdogo, tumuombee akipata hayo matibabu apone kwa haraka. Na mnaona Anita bado ako kwa ile state, bado amefungiwa mguu na scar ya uso nayo imepona pona, we thank God. Na anasema mguu haiko vibaya, at least amepata nafuu. Naye pia tumuombee na tuombee Cynthia, wote wapate nafuu, ili hata Senior Dave akianza safari ya kwenda Zanzibar aende akiwa na ile imani kuwa I'm going and my family nimeiacha ikiwa sawa. Maana hatuwezi mwambia saa hii Senior Dave inuka enda Zanzibar, aache mtoto akiwa asikii vizuri. Haezi enda, ataenda akiwa amefikiria nyuma, na mtoto niliacha Anita mwenyewe asikii vizuri. So ni tuwaombee, tuombe huyu mtoto apate nafuu, aweze kupona. Na watu wangu, tujaribu, kila mtu jaribu kadri uwezavyo, tuweze kusupport Senior Dave, tuweze kumsupport aweze kuenda Zanzibar kwa haraka, maana hii safari inahitaji haraka before 5 days ziweze kuisha.